Nikushukuru leo umekuwa ni wa mwanzo katika waandishi wengi waliomba kuja kuniona kuzungumzia swala la miaka 61 ya mapinduzi ya Zanzibar, maendeleo tangu tulipotoka. Sikusudii kuanza na historia, lakini unapotaja mapinduzi lazima ugusie muasisi wa mapinduzi yenyewe. Mapinduzi haya yalisimamiwa na vijana wakati huo tunaita vijana wa ASP, vijana wa ASP Youth League hiyo ya wakati huo, lakini chini ya chama cha ASP, Afro Shirazi Party, ambacho kiongozi wake ama rais wake alikuwa Sheikh Hayat Abeid Amani Karume, ambaye ndo alikuwa rais wa mwanzo wa ASP wa visiwa vya Zanzibar na baba wa taifa lile la Zanzibar. Labda mapinduzi na maendeleo, kwa kweli tumepiga hatua kubwa sana. Na kwa sababu gani nasema tumepiga hatua sana kubwa? Na kila awamu ilijitahidi kufanya kwa wakati wake. Labda tuangalie awamu ya mwanzo. Unakumbuka kwamba kabla ya mapinduzi hali za wananchi wengi wa visiwa hizi zilikuwa ni duni, kwa maana katika kila maeneo, si kwenye afya zao, si kwenye elimu yao, si kwenye huduma nyingine za jamii mbalimbali. Kama utakumbuka nchi yetu ilipitia katika mikono tofauti. Tulitawaliwa na mataifa mbalimbali. Tulitawaliwa na Wareno hapa, lakini baadaye tukaja tukatawaliwa na Waarabu kutoka Omani, ambao wao ndo walobeba hasa ile dhana ya kutawaliwa kwa visiwa vya Unguja na Pemba, na ndo wao pia sosi ambayo mpaka wazee wetu wanafanya mapinduzi walikuwa wao ndo wanaongoza. Mwaka 1904 ndipo walipoanza Waarabu wa Omani kuja kuihozi Zanzibar, lakini ilipofika mwaka 1832 ndipo walipohamisha utawala wao rasmi ni sasa kutoka Omani ukashifti ukawa Zanzibar is kama capital wa utawala wa Said bin Said ambao ulikuwa unatawala baina ya nchi ya Omani na Zanzibar. Kwa maneno turuke, tumepitia katika vipindi mbalimbali mpaka kuunda chama cha ASP ambacho kili struggle mpaka tukafikia hapa kupata kufanya mapinduzi. Tulipitia katika manyanja mbalimbali, na tutaka kusema kwamba kabla ya mapinduzi maendeleo ya wananchi wa visiwa hivyo hayakuwa hayapo. Mfano hai tunakupa, ukiangalia mji wa Zanzibar kwa miaka hiyo yote zaidi ya 200 ulikuwa unatoka Shangani mpaka Darajani hapo, na ukiangalia eneo lile walikuwa wanakaa ni royal family, Wahindi, Waarabu na watu ambao wa makabila mengine. Lakini Mwafrika ukianzia kuja Vikokotoni, Kikwajuni huku kote kulikuwa kuna mabanda ya makuti na full suit, unalala humo humo na kuku, unalala humo humo na mbwa. Tulikuwa tuna visima sisi mpaka leo tunasema hapa kote kulikuwa kuna visima hapa. Mwendo tunaita mjini hapa Kisima Jongoo, inaitwa Kisima Jongoo. Kilikuwa visima ambao wananchi wa visiwa hivi walikuwa wanatumia maji kwa kamba, lakini mtawala Said Barghash yeye ndo alotoa bomba la maji kutoka Bububu mtoni huko akalipeleka moja kwa moja Mji Mkongwe na mambo mengine. Kwa maneno tutasema mapinduzi ndo ameanza kuleta hali ambayo ya wananchi wa Zanzibar kufaidi nchi yao, na kama utakumbuka, ndo maana Mzee Karume akaja na sera ya kujenga makazi bora, tukaanza kujenga nyumba za Kikwajuni, baadaye tukajenga za Michenzani na za Kilimani. Wananchi wa visiwa hivi wameanza kukaa kwenye nyumba bora wakati wa utawala wa 64 ambao ukiongozwa na Sheikh Abeid Amani Karume. Zamani kulikuwa hata matibabu ya Waswahili kulikuwa hakuna. Alijitolea goa mmoja hapa, tulikuwa tunamuita kwa Kimoto hapa Mkunazini, ndio alikuwa Waswahili wanatibiwa tibiwa, lakini kote kulikuwa tunatumia traditional tu treatment and traditional medicine. Sasa kwa kweli baada ya Mzee Karume ndo ile Vyaileni Hospital ilikuwa hospitali ya Aga Khan ikataifishwa na ile old dispensary. Baadaye ndo Afrika tukaanza kupata huduma za kisasa, kupigwa x-ray na vitu vingine. Lakini ukiacha hapo, pia kwenye elimu, watoto wa Kiafrika walisoma kwenye shule chache kabisa. Kwa mfano hapa mjini unavyosikia zile Tumekuja, Ile ilikuwa skuli wanasoma wingi Magoa. Ukisikia Forodhani walikuwa wanasoma Waarabu na Wahindi wengine na makabila mengine. Hizo Kiponda, Urumzi, hakukuwa na mtoto wa Kiafrika anasoma kwenye skuli hizo za mjini, ilikuwa ni Royal. Watoto wa Kiafrika walijengewa skuli ng'ambo. Tulikuwa na skuli hapa Mawe inaitwa Shimoni, liko jengo mpaka leo pale kwa Mselem. Skuli ya pili ikajengwa Gulioni, lakini baadaye ikaja ikajengwa Kidongo Chekundu, na kulikuwa na shule ya mission pale Kiungani, eneo la Kilimani. Kwa maneno nachotaka kukwambia kwamba ukoloni ama utawala uliotawala Zanzibar uliwahudumisha sana, lakini kubwa zaidi mtakumbuka kwamba hata ardhi hii leo mnayoiona, wengine wanajinasibisha kwamba wana maeneo Fuoni, Mwera, yale makabila ambayo historia iko wazi na inasema hapa sisi tulikuwa tuna Mwinyi Mkuu, na watu wengi wanafikiria Mwinyi Mkuu maisha yake yalianzia kule Dunga. Hapana, Mwinyi Mkuu maisha yake yalianzia hapa Mbweni Chukwani. Wakati ule mtawala wa Kiarabu Said bin Said alimlazimisha kusaini mikataba mingi na kumfurusha kutoka, ukiona maeneo yenye fertile land, hiyo Kianga, Mwera, Fuoni. Ndio maana ukaona kuna jamii fulani yenye rangi rangi, maeneo yale wameyahozi sana. Ile ilitokana na Said Said tangu wakati huo kumlazimisha wazee wetu wakapushiwa, wakasukumwa maeneo ya mbali huko, yale maeneo yenye rutuba wakapewa wale watu walikuwa na mnasaba na utawala uliokuwa uko pale. Kwa maana ile struggle tumekwenda vyama vyetu vya ZNP iliundwa mwaka 1955, baadaye mwaka 1957 ikazaliwa ASP. Tukenda baadaye tena baada ya kuwashinda ule uchaguzi wa mwanzo. Unajua Bwana Sadala kwamba tulifanya uchaguzi wa mwanzo mwaka 57 hapa ulikuwa na viti sita ule. ASP ikachukua viti vitano, kiti kimoja kikachukuliwa na Muslim Association. Baadaye tukatoka pale kwenye LegCo tukaja uchaguzi wa kwanza wa 61 Januari, baadaye tukaja uchaguzi wa pili wa Juni, lakini baadaye tukaja uchaguzi wa kupata uhuru wa 63. Matokeo yote ulikuwa unajua unayaona, na hapa lazima wakumbuke ile mwaka 1957 baada ya kuwashinda ZNP, chama ambacho kilichokuwa kinasimamiwa ama kinaongozwa na Almusin Barwani, ambacho kilikuwa kina support kubwa ya mfalme pale. Sasa wakaanza ile policy ya divide and rule, ndipo hapo wakati ya maneno kina Mohamed Shamte wao sasa wakajitenga kutoka kwa ASP, ambacho chama kilikuwa kimeasisiwa na Waafrika wa visiwa vya Unguja na Pemba, wakaanza kuunda chama chao kipya kinachoitwa ZPPPP, Zanzibar Pemba People Party mwaka 1958, lengo kuwapunguza nguvu wa Afrika ama wazalendo wa visiwa hivi. Basi tukaenda katika chaguzi zote, na bahati nzuri chaguzi zote ASP ilikuwa inaongozwa kwa majority ya kura. However, kulikuwa kuna mbinu mbalimbali kupunguza viti na nini mpaka kilipotokezea uchaguzi wa 63 ile, baada ya kutoka kule Lancaster ulikuwa uchaguzi wa kutoa uhuru, ikafanyika hada baada ya ZNP wakaunganisha na ZPP walipata viti vitano kule Pemba, ndo akaunda serikali baadaye, lakini ikaja ikapinduliwa. Na kwa sababu serikali ile ilipinduliwa, haikupinduliwa kwa sababu waziri mkuu alikuwa Mohamed Shamte. Ukiangalia katiba ya 61 ambayo tutungia Uingereza ndio ilienda kutupa uhuru. Katiba ile, kosa moja kubwa alichofanyia Uingereza, ikamtambua sultani kuwa kama ni mkuu wa nchi. Kwa maana hiyo ile hali kutaka kupigania uhuru ikawa imevizwa na Waingereza, na ndio maana ikawapelekea wazee wetu kufanya mapinduzi. Pasipo ingelikuwa ile katiba imemtambua kwamba chama kilichoshinda kama Mohamed Shamte, watu wasingefanya mapinduzi. Lakini still tumerudi, unaambiwa baada ya kupata uhuru, tunaambiwa mkuu wa nchi atakuwa ni sultani na bendera nyekundu itapepea pale. Wazee ndo wakabidi wafanye mapinduzi, kwa sababu hata huyo waziri mkuu alikuweko Mohamed Shamte alikuwa hawezi kuunda serikali wala hawezi kufanya lolote mpaka apate kibali cha mfalme, na yeye mwenyewe pia aidhinishwe na mfalme kama mfumo wa monarchy wa Uingereza. Kwa maana hiyo serikali ya awamu ya kwanza imefanya mambo mengi, na serikali hii ndio ilianza kuweka misingi ya maji safi, makazi bora, barabara, TV kama entertainment, kuboresha redio, Kuboresha matibabu, yote unayoona sasa hivi ambayo yanafanyika na ameendelea kufanywa na awamu mbalimbali. Kuweka, tulikuwa na wizara sasa kuweka hali za wananchi sawa, lakini tumekwenda masuala ya kuwakea wazee. Sasa Mzee Karume aliweka misingi, aliweka misingi. Baadaye Mzee Karume, kama unavyojua, wakati wa Mzee Karume watu walijaribu kutaka kuipindua serikali ya Mzee Karume, yalifelishwa majaribio 11 ya kutaka kumpindua ndani ya miaka yake 8. Majaribio ya mapinduzi yamefanyika mangapi? 11. Jaribio la mwisho ndo likafanikiwa kumuua yeye mwenyewe. Kwa maana hiyo, usifikirie Mzee Karume alifanya muungano kwa kubahatisha, na laiti ingelikuwa tuko nje ya muungano, na hii nasema kinywa kipana kabisa, mimi kaida yangu sitafuni maneno, tusingefanya muungano, ingelikuwa Zanzibar hapa kila siku tunafanya mapinduzi, kwa sababu walijenga imani wale ambao waliopinduliwa kwamba wanaweza kuirejesha hii serikali ama na wao kufanya mapinduzi. Lakini tulipofanya muungano 64 ikazuia. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ukigusa ardhi ya Zanzibar sasa umegusa Bukoba, umegusa Kagera, umegusa wapi, utakumbana na resistance kubwa sana kutoka kwenye jeshi la wananchi wa Tanzania, na hii ndio imetufikia mpaka leo hapa tumekuwa salama. Tusidanganyane, tuna mifano midogo tu wenzetu wakupitia, kama si wenzetu Komoro kule walikuwa kila siku wanapinduana, mara leo Kanali Anzuani, sijui leo Kanali Masudi, leo nani. Kwa maana Zanzibar mzee yule alifikiria mbali, na ndio maana ukaona tukaanza kupata maendeleo ya haraka haraka. Kwa Mzee Karume atabaki kuwa icon ya mapinduzi haya, itabakia kuwa ni alama pamoja na wenziwe kuanzia wale 14 member na watu wote waliofanya mapinduzi, ile organization walio organize mpaka tukafanikiwa kufanya mapinduzi. Baada ya Mzee Karume akaja Mzee Sheikh Hayati Aboud Jumbe Mwinyi. Katika kitu ambacho tutakumbuka alichotuasisia Mzee Aboud Jumbe, kuanza kwa demokrasia katika visiwa vya Unguja. Nyie mnajua wakati wa Aboud Jumbe ndio tulipoanza kuwa na baraza la wawakilishi, mwenyewe akiliita ngome ya wananchi. Baada ya mapinduzi tulikuwa tunatumia degrees, wewe unafahamu, tulikuwa na matamko au maelekezo kutoka Baraza la Mapinduzi, lakini baadaye mwaka 1000 nakumbuka 979 iliundwa katiba ya mwanzo, ambayo katiba hii baadaye ilipofika tarehe ilikuwa Oktoba nadhani tarehe 14 something like tarehe 14 Januari mwaka 1980 likaundwa Baraza la Wakilishi. Baadaye ile katiba mwaka 1979 ilipofika tarehe 19 Oktoba mwaka 1984 ikafutwa ile, ikaundwa hii katiba tuliokuwa nayo mpya sasa hivi mwaka 84, ambayo nilikuwa tayari 80 ishaundwa Baraza la Wawakilishi ikapitishwa, ambao mpaka leo tunatumia, inafanyiwa marekebisho tu kwa vifungu. Kwa maana tunalomkumbuka rais wa pili Aboud Jumbe Mwinyi, kwanza kuendeleza yale mazuri ambayo yaliyofanyika, na yeye alijikita zaidi pia kuimarisha uchumi. Kwa nakumbuka hata kiwanda cha Mahonda kilikuja wakati Aboud Jumbe yuko rais, lakini kuna Baraza la Wawakilishi, hata zile barabara kama tunasema ya Kajima zile na miundombinu mingine, na alijaribu kuijenga Zanzibar kwa kadiri ya uwezo wake, na yeye sasa ndo alikuja kutanua zaidi vijana kwenye taaluma. Kama nakumbuka hata kina Seif Sharif Hamad walianza kuonekana, mtoto wa Uondo ile kule Mtambwe ambaye alizaliwa mwaka 1943 akaanza kuonekana baada ya kuja kuwa mwalimu baada ya kumaliza mwaka 1963 pale katika King George School pale Lumumba, na baadaye akasomesha skuli ya Lumumba, Fidel Castro pamoja na chuo cha ualimu, akateuliwa mara ya kwanza kuwa waziri wa elimu. Sasa Jumbe sasa akaa yeye kazi yake kuunganisha na kuinua vipaji vya watu, na wengi walipitia mikononi mwake katika kufanya hivyo. Kwa maana Aboud Jumbe alitekeleza dhana hiyo nzuri ya kuendeleza yale ambayo Baraza la Mapinduzi iliyofanya na kuanzisha vyombo ambavyo vya msingi kabisa vya utaratibu. Lakini jengine, bahati mbaya sana, lazima uzungumze historia. Bahati mbaya Mzee Aboud Jumbe alikumbana na ajali ya kisiasa, kwa unakumbuka? Unakumbuka kipindi kile kuchafuka kwa hali ya hewa Zanzibar tuliita. Nakumbuka Aboud Jumbe mwaka 84, 1984, Aboud Jumbe alipata ajali ile, na baadaye pale Dodoma kwenye halmashauri ya taifa Aboud Jumbe akatakiwa ajiuzulu nafasi zake zote ikiwemo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano, rais wa Zanzibar, pamoja na nafasi za chama ambazo alikuwa makamu mwenyekiti pia shofahamu wa Chama cha Mapinduzi. Basi pale Mzee Aboud Jumbe baada ya ile 84 kutokezea ile kuchafuka kwa hali ya kisiasa ikampa nafasi sasa kuingia madarakani Mzee Ali Hassan Mwinyi. Nakumbuka mwaka ule 84 ndicho kipindi kile kile ambacho Mzee Mwinyi akawa rais wa Zanzibar, lakini alikaa kwa muda mwaka mmoja tu waziri kiongozi, akaja akawa Seif Sharif Hamad kutoka mwaka 1984 mpaka mwaka 1988 Seif Sharif Hamad naye alipokuja kuondoshwa na kufukuzwa kwenye chama wakati Shehe Idris Abdul Wakili. Na hapa lazima ufahamu Mzee Mwinyi yeye sasa ndo alikuja na falsafa ya Zanzibar njema atakaye na haji, ndipo alipokuja Mzee Ruksa. Nakumbuka, na kwa kweli tuseme kweli, kipindi kile cha Mzee Mwinyi yeye sasa akaja na mfumo wa uchumi wa soko, ndo akaanza kuifungua Zanzibar, akaanza kuifungua Zanzibar. Alhamdulillah, Zanzibar ikaanza kutononoka na ikawa sasa ndugu zetu kutoka Komoro, Tanzania bara na maeneo mengine wakija Zanzibar kufuata biashara. Kwa maeneo Zanzibar ikaja kuwa ni kitovu cha biashara ukanda huu wa Afrika Mashariki. Kipindi cha Mzee Mwinyi akaimarisha demokrasia na yeye akaongoza, lakini bahati mbaya Mzee Mwinyi alihudumu kwa kipindi cha mwaka mmoja tu. Mwaka 1985 Mwalimu Nyerere aling'atuka kwenye urais kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na akaona mtu sahihi aliyekuwa rais wa Zanzibar marehemu Sheikh Ali Hassan Mwinyi akaenda kukamata kijiti kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano mwaka 1985 ile huku Zanzibar. Sasa akaingia Sheikh Idrisa Abdul Wakil akiendelea na waziri kiongozi wake Seif Sharif Hamad, lakini baadaye kama mnakumbuka Mzee Idrisa aliingia kipindi kile wakati wa Mwalimu kang'atuka, kulikuwa bado ule kipindi hakijafika. Kwa Mzee Idrisa kahudumu. Ulipofika sasa uchaguzi wa ndani ya chama kumtafuta tena rais wa Zanzibar, kama mtakumbuka, na hii lazima historia tuiseme, kukawa na vuguvugu pale la kambi mbili. Kulikuwa na kambi inaitwa wanajiita Frontliners, ambao walikuwa kina Seif Sharif Hamad, walikuwa kina Mwakanjuki nakumbuka, kina Isaac Abraham Sepetu, vijana kipindi kile ambao waliolelewa na Mwalimu, na wengi tu walikuwa kwenye kundi lile, na kulikuwa na kuna tunasema revolution fighters ama freedom fighter, kina Mzee Seif Bakari hao, sawa, walikuweko na wengine kina Hassan Nasoro Moyo, kina Natepe na wengine sana, wale wazee wa mapinduzi wale. Sasa wazee wale wa mapinduzi wao walikuwa wanapendelea kwamba urais uendelee kwa Mzee Idris Abdul Wakili ambaye bado ilikuwa ni kizazi kile chao. Vijana walikuwa wasubiri, lakini vijana na wao wakawa na mtazamo sasa mwingine ambao kipindi kile sana alikuwa anamshawishi pia Salma Mesalim, walikuwa kina Dr. Salmin Amour. Na ukumbuke kipindi hichi ndani ya secretariat ya Chama cha Mapinduzi, secretariat ya mwaka 83 ile inakwenda baadaye 84 inakwenda 87, ilikuwa secretariat. Seif Sharif Hamad yeye alikuwa ni katibu wa uchumi, tulikuwa tunasema no, tulikuwa tunasema katibu wa fedha na mipango. Tulikuwa hatuna uchumi kama uchumi na fedha, tulikuwa tuna katibu wa fedha na mipango. Salmin Amour alikuwa ni katibu wa idara ya organization. Utaona vijana walikuwa wanapikwa na Mwalimu, walikuwa na waamini sana. Kwa maana ikaleta ile, kwa sababu wao hawa kina Seif Sharif Hamad walikuwa ni sehemu ya secretariat ya Chama cha Mapinduzi Taifa.
Ikawa wana ushawishi mkubwa, na ndio maana katika historia ya CCM, katika uchaguzi ambao tuliwahi kufanya kwa kutafuta mgombea wa Zanzibar, haukuwa na uchaguzi mkali wenye mnyukano kama kipindi kile. Unakumbuka hata baada ya kura zile za mwanzo zikawa ngoma draw, baadaye tukaenda tena Seif Sharif nadhani akapita kwa kura tatu sijui nne kama hivi. Mzee Idris Abdul Wakili yeye akashinda tena kuja kuwa rais wa Zanzibar. Tukaenda tukapiga kura, nakumbuka ile kulikuwa kuna ukuta, lakini tayari ikawa tena kuna figisu za kisiasa, unajua tena baina kambi ilikuwa ile vijana ikisimamiwa na kina Seif Sharif Hamad, mpaka ikafikia sasa katika historia ambayo iliyotokea rais aliweza kuvunja baraza la mawaziri lote akiwemo waziri kiongozi. Ni historia imeandikwa na Shekhe Idris Abdul Wakili Nombe, yeye nakumbuka ndo akavunja baraza la mawaziri mwaka 80 na ngapi hiyo, ilikuwa mwaka 1988 ambapo Seif Sharifu na wenzie wakafukuzwa shofamu kwenye chama na kwenye nafasi ya waziri kiongozi pamoja na nafasi zote za mjumbe wa kamati kuu, mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Sasa mzee Idrisa yeye hakuwa na vishindo vingi, aliendeleza pale alipokuwa na alipokuwa mzee Mwinyi alipomwachia mpaka uangalia hapo alipofika miaka 90 mzee akaamua mwenye kwa hiari yake kipindi kimoja tu cha miaka 5 alipomaliza 90 sasa. Nakumbuka kulikuwa na mkutano ulifanyika Lumumba pale, alizungumza speech moja kali sana mzee Idrisa, akasema kwamba atakuja kijana, na ndo pale akaanza kutambulishwa Komando Dr. Salmini Amour Juma, ndo akachukua mikoba kutoka kwa mzee Idris Abdul Wakili. Tunajua komando wakati wake mambo alivyokuwa anakwenda, alikuja na mpango sasa wa maeneo huru, nakumbuka uchumi wa duty free, akaja na mipango mingi tu, akaja pia kuwaendeleza biashara, lakini Dr. Salmini akaendelea vizuri, na kwa kweli kipindi cha mwanzo cha uongozi wake kabla tujaenda uchaguzi wa 95 Dr. Salmini alifanya vitu vingi sana. Unakumbuka miradi mingi kuwezesha ndani ya chama, kufungua. Hata wakati wake sasa ndio ikaja, kwa sababu zamani ilikuwa hapa Zanzibar tulikuwa tuna katibu msaidizi, wakati mkuu tulikuwa hatuna idara hii, hatuna kama sababu kamati maalum. Wakati wa Dr. Salmini yeye sasa ndo akajenga hoja kwenye kamati kuu, ndo katiba ikabadilishwa sasa, ikawa kuna kamati maalum ya halmashauri kuu ya taifa ambayo ndicho chombo cha mwisho kinachosimamia siasa za Zanzibar, ikiwemo na sekretariat zake kama hizi zilikuwepo, ambapo jambo likitoka hapa Zanzibar linakwenda moja kwa moja kwenye kamati kuu, alipita hata kwenye sekretariat za kule. Kwa maana kikawa, ndio maana hata katiba sisi mkasema kwamba kamati kuu ndicho kitachokuwa chombo cha kusimamia siasa za Zanzibar na ndicho kitaisaidia kufikia maamuzi kamati kuu. Ilikuja wakati wa Salmini ikaja, lakini pia uchumi kwa kipindi kile ikawa vizuri, na ndo wafanyabiashara wengi wakaendelea kukua. Nakumbuka kina wakati huu ndo akina Suma wale nao wakaendelea kukua na wafanyabiashara wengine hawa wakaendelea kukua kuwa, ambao wengine walianzia wakati wa Mzee Mwinyi kwa kuza kina Muzamili hao wakaanza kukua pale kina Bopar na wengine wengine wengi tu wakaza. Dr. Salmini alitengeneza mechanism nzuri kutengeneza wafanyabiashara wakubwa wa ndani, na hili lilikuja kumsaidia sana. Unakumbuka Dr. Komando Salmin Amour, yeye sasa ndo alikuwa rais wa mwanzo kuchaguliwa kwenye mfumo wa vyama vingi, uchaguzi wa 95 ambao tulipoenda kwenye uchaguzi wa 95 kwamba tulipitia kwenye msukosuko mkubwa sana, na unakumbuka tulipitia uchaguzi ule bila kumaliza ukawa na vurugu na nini, ikapelekea Zanzibar kuwekewa vikwazo vya kiuchumi duniani. Unakumbuka tulipitia kwenye hali ngumu sana hali ngumu sana, lakini kwa kweli ile sasa mechanism aliyoijenga Dr. Salmini kuhakikisha anawaempower wafanyabiashara kipindi kile, wakamsaidia sana, nchi ikasurvive ikenda mpaka tulipofika akamaliza kipindi chake kile tulipoingia 2000 kumwachia amani, tukaenda kwenye uchaguzi tena, lakini kipindi cha Salmini hapa tukaenda kwenye miafaka mingi ambacho Commonwealth waliingilia kati. Nadhani unakumbuka, akaja chifu wa Nyauku hapa Tukaanza mazungumzo yale, mwafaka wa kwanza, wa pili, lakini baadaye kuzaa matunda, tukaenda uchaguzi wa 2000 ambapo sasa Salmini akatoka akaja Simba mtoto Rais Karume, na wao tulienda kwenye uchaguzi yakawa hayo hayo, lakini tukaenda mwisho tukafikia mwafaka, tukaunda misingi. Rais Karume yeye akajikita zaidi katika miundombinu. Nakumbuka katika rais ambaye alijitahidi naye kwenye kujenga miundombinu alikuwa Rais Karume, kwa maana infrastructures zote, kwa maana hiyo kama barabara. Yeye sasa ndo alikuja akamaliza hizi nyumba za maendeleo ambazo alizoziacha baba yake, utakumbuka, kwa kutumia idara zetu maalum za vikosi vya SMZ zikajenga nyumba hizi za Michenzani zikazimaliza, zikajenga nyumba zile za kule Mpapa Bambi kumaliza, na zile zilizoko Pemba. Kwa maana Karume akaja akajenga hii na kuanzisha ile mamlaka mapato ilianza wakati wa Salmini, lakini yeye sasa akaja kuendeleza. Nakumbuka akamteua Mohamed Hashim ambao kuweka bodi ambayo sasa kuifanya separate baina ya TRA na Zanzibar kuwa na mfumo wa kodi zake za ndani za Salmini. Lakini hata wakati wa Dr. Salmini yeye ndo alioanza misingi pia kuanzisha chuo kikuu cha Zanzibar. Kama nakumbuka chuo kikuu cha mwanzo kimeanza wakati wa Dr. Salmini, Zanzibar University, baadaye kaja State University wakati wa Rais Karume. Kwa maana hiyo baina kutoka Rais Salmini na kuja Karume hapa kwa kuna vitu vimefanyika vingi tu ambapo vikapelekea hayo maeneo huru sasa katika ukanda huo wa uwekezaji. Rais Karume akaendeleza vizuri, lakini kimoja ambacho Rais Karume alifanikiwa kumaliza ule mvutano baina ya CUF na CCM baada ya miwafaka mingi ambayo iliyosimamiwa na watu wa nje. Nakumbuka Seif Sharif Hamad na Rais Karume wakakaa wakakubaliana, na ndipo source nakumbuka tulipokutana Butiama, halmashauri kuu ya taifa, wakati Rais Karume anatoka anamaliza muda wake, Rais Kikwete anaingia kipindi kile anampokea Mzee Mkapa, tukakubaliana kwamba Zanzibar tuwe na serikali ya GNU. Tukaja hapa tukaja na referendum ile, tukaja baadaye sasa Rais Karume anaondoka akaweka misingi ya kuwa na serikali moja ya kitaifa ambayo Shein sasa akaja kuanza nayo. Lakini kipindi cha Karume hapa tulifanyika maendeleo mengi tu, alijenga institute nyingi, na kwa kweli nchi ikawa inaenda vizuri tu, tukaenda vizuri. Na Rais Karume akamaliza, akaja Mzee Shein. Mzee Shein sasa akaja yeye na serikali ya umoja wa kitaifa rasmi. Uchaguzi ule uliomalizika ambao Mzee Shein akafanikiwa, lakini bahati nzuri au mbaya ikawa chama cha CUF kilifanikiwa kipindi kile kupata viti vingi tu, ikaweza kuwa na kuunda serikali. Nakumbuka ikawa na mawaziri zaidi ya sita kwenye cabinet kama mnakumbuka, ambao nakumbuka alikuwa kwa Mubabuduni mule serikali ile kulikuwa na huyu Fatma Fereji, kulikuwa na injinia yule sasa hivi CUF nani Masudi sindo nani alikuwa waziri wa miundombinu. Kulikuwa kuna Mazrui, kulikuwa na huyu yule Jihadi sijui ndo jamaa Makunduchi hapa, alikuwa yule Abdul Jihadi sijui something like that. Kulikuwa na yule Ali Mbaruk alikuwa waziri wa habari. So, of course walikuwa takriban wengi tu kwenye baraza lile la mawaziri ambapo Rais Shein aliwapa nafasi kwa mujibu wa katiba, ambao baada kwenda kwenye ile serikali ya umoja wa kitaifa, na kwa kweli ilienda vizuri kipindi cha mwanzo, miaka 5 ya mwanzo ikamalizika vizuri, na baada ya pale sasa Seif Sharif mwenyewe alikuwa makamu wa rais, makamu wa kwanza alikuwa yeye, makamu wa kwanza, makamu wa pili alikuwa Balozi Seif Khalid nakumbuka. Basi baada ya miaka 5 ile tukaenda kipindi cha pili sasa uchaguzi sasa wa pili ambao ilikuwa 2015 nadhani. Baadaye pale tukafanya uchaguzi, ikatokezea kutokezea, uchaguzi ukafutwa, chama cha CUF kikasusa. Kwa maana hiyo serikali ikaenda ikafanya shughuli zake kama kawaida, tukaendelea na serikali ambayo ya umoja wa kitaifa, lakini ikawa na sura ya upande mmoja, ambapo wakapata bahati hao ndo wanapiga piga makelele sasa hivi kina Yule chama cha wakulima sijui Said Sudi akapata, nakumbuka, nafasi ya kuwa mjumbe wa Baraza la Mapinduzi na mjumbe wa Baraza la Wawakilishi, alitolewa na Rais Shein. Lakini kulikuwa na Juma Al-Hatibu, Ada Tadea alipata, lakini alikuwa pia nani, Hamad Rashidi walikuwemo. Sasa kwa kweli serikali ikaenda, wao walikuwa wamesusa, lakini ikaondosha ile ladha ya siasa za ushindani kwenye visiwa vya Zanzibar. Na almost kwenye siasa lazima tukubali kwamba unapokuwa na challenge unapata kujiorganize vizuri, am relax. Lakini mzee Shein Mungu akamsaidia akaendeleza serikali mpaka alipomaliza muda wake. Sasa tukaingia sasa na serikali ya awamu ya nane ya Dr. Hussein. Dr. Hussein alipokuwa anaingia yeye akaamini kwenye falsafa ya maridhiano. Ili nchi ifanikiwe iende mbele, lazima wananchi wake wawe kitu kimoja, lakini kuwe na utulivu, stability ya kisiasa, kuwe na utulivu wa kisiasa, watu wafanye kazi pamoja. Basi tukaenda kwenye uchaguzi, bahati nzuri Dr. Hussein akapata kura zaidi ya asilimia 70 na akaunda serikali. Akaunda serikali, lakini kwa bahati mbaya kuna kipindi cha mwanzo cha serikali ilikuwa sasa baada ya msukosuko uliotokea ndani ya chama cha CUF kuamua kujitoa baada ya kutokea kule Lumumba kwa kustaafu, baadaye kurudi tena, Seif Sharif Hamad na timu yake wakashifti kutoka CUF akaamua ACT. Sasa serikali hii ile tulianza ya CUF, sawa, hii sasa ikawa CCM na ACT. Kipindi cha miaka nadhani tulienda kama mwaka mmoja hivi, serikali Dr. Mwinyi akawa yuko peke yake. Baadaye akaenda mazungumzo, Maalim Seif akarudi sasa, akala kiapo, akawa makamu wa rais, na kwa mujibu wa katiba Rais Mwinyi akateua mawaziri wale ambao kwa mujibu wa vitu alivyopata, akamteua Mazrui ndio alopelekewa, akamteua na Omar Said Shabani kuwa ni sehemu ya serikali ya umoja wa kitaifa kwa mujibu wa matakwa ya katiba ya Zanzibar ambayo ndio tunaenda nayo mpaka leo. Bahati mbaya Maalim Seif Sharif Hamad hakuhudumu sana kwenye nafasi ile. Nakumbuka tarehe 17 hivi Machi mwaka 2021 Mungu akamuhitaji, akapata tatizo la COVID akafariki. Na baada ya kufariki, basi kwa mujibu wa katiba ile ikabidi ile nafasi lazima ijazwe na lazima atoke makamu wa kwanza kutoka chama ambacho kilichofuata zaidi ya asilimia 10 kwa mujibu wa katiba ndicho kitazounda serikali ya umoja wa kitaifa. Basi wakaleta jina la Othman Masoud ambao bado inaendelea, lakini hapa katika serikali ya awamu ya nane kuelekea miaka 61 ya mapinduzi, majaribu kutoa historia kila nafasi, lazima watu wajue, kwa sababu itaenda mbali na watu wengi hawafahamu, na kama mwenezi na nawajibika kutoa elimu hiyo. Kama ni mtu ambaye nimeaminiwa na chama kwenye nafasi hii, lazima nitoe na nitoe vitu ambavyo uhalisia, usitoe vitu ambavyo vya kutengeneza tengeneza tu ama kuweka mapambio. Sasa uzuri wa Dr. Mwinyi kwamba kwa kipindi kifupi cha miaka 4 ameweza kufanya mambo mengi. Hata tunasema hii hapa, hii ilani ya CCM, ilani hii ina kurasa 303. Ukiangalia kitabu hichi cha ilani, kuna maeneo ya kipaumbele maalumu ya Zanzibar. Tayari Dr. Mwinyi amevuka kwa zaidi ya asilimia 150. Kwa mfano, ukitizama kwenye eneo lililozungumzia miundombinu, kwa maana mfano miundombinu wa barabara, ilani hii ilimwelekeza Dr. Mwinyi ajenge kilomita 960 hivi, 660 kama hivi. Tayari Dr. Mwinyi kipindi hichi tu ameshajenga kilomita 800 na ngapi? 860. Can you imagine? 890 kutoka kilomita mia 960. Ushafahamu? Sasa unaona kwamba just speed ambayo anayokwenda Dr. Mwinyi. Kwa maana hiyo mtandao mzima wa Zanzibar wa barabara tuna kilomita 1300 na kama na 40 na kitu. Dr. Mwinyi peke yake ameshajenga kilomita 800. Kilomita 800 ndani ya miaka hii minne. Kwa maana hiyo ni kazi kubwa sana ambayo ameifanya, na kwa kweli ukiangalia ilani Dr. Mwinyi ameitekeleza sana kwenye miundombinu. Lakini ukitoka kwenye miundombinu ambapo ukija kwenye elimu, kwa mfano elimu, Dr. Mwinyi ilani ilimwelekeza ajenge madarasa kama 1500. Tayari ameshajenga madarasa 2780. Ameshajenga magorofa 61 tena G+3. Sasa ukiona hapo unaona kazi kubwa ambayo iliyofanywa na Rais Mwinyi katika kuhakikisha anatekeleza ilani. Lakini kwenye afya hali kadhalika. Wakati tunapata uhuru nilikwambia sisi tulikuwa hatuna hospitali. Hospitali zile zilikuwa za Aga Khan. Hata hospitali ya Mbembelani ilijengwa na koloni, wewe unajua. Mzee Karume alijenga kule Cottage na Kivunge, si ndio? Tukajenga Wete, Chake na Mkoani. Dr. Mwinyi peke yake tu amejenga hospitali hizi kila wilaya, ambazo hospitali ambazo zina vifaa vyote tiba vya kisasa. Lakini kubwa zaidi, zamani wagonjwa wenye matatizo ya figo, ile dialysis, kusafisha damu, ilikuwa lazima ende Dar es Salaam na fedha nyingi. Leo Dr. Mwinyi kaifanya huduma ile bure hapa Zanzibar. Mnazi Mmoja tu hapa tuna mashine kama 15. Lumumba tuna mashine 10 na Mkoani tuna mashine 6. Kwa maana hiyo ukiangalia sekta ya afya jinsi alivyopiga hatua, hakuimarisha vifaa tu, lakini pia madaktari bingwa wameongezeka. Lakini pia miundombinu, ukienda pale mkoani Abdalla Mzee utakuta nyumba 82 zimejengwa, ni nyumba kwa ajili ya madaktari na watu wengine wa afya. Kwa maana hiyo sekta zote ambazo unaziona zimepiga hatua. Kwa maana hiyo kazi kubwa iliyofanywa na Rais Mwinyi katika kuelekea kilele cha miaka 61. Lakini ukiacha kwenye maeneo ya afya, nitakwambia kwa ufupi tu, lakini njoo katika eneo la uwezeshaji. Serikali ya Dr. Mwinyi imeshatoa zaidi ya bilioni 35 na imetenga bilioni 90 kwa ajili ya kuwapa mitaji vijana. Lakini ukiacha hilo, pia Dr. Mwinyi amejenga masoko ya kisasa. Wamejenga masoko ya kisasa ambayo wewe mwenyewe ukipita unayaona. Huna utakapo kuna. Na kwa taarifa yako, soko la Mwanakwerekwe ndo number 1 Tanzania nzima. Hakuna soko Tanzania linaweza kuchukua accommodate watu wengi kwa wakati mmoja na la viwango vya kisasa. Na haya ameyajenga matatu, liko la Jumbi, liko la kule Chuini, lakini pia amejenga masoko kupitia kila halmashauri. Zaidi ya bilioni 16 zimetumika. Lakini tuna bilioni 1 tumetumia, tumejenga soko pale Makufuli linaitwa Chato. Sasa kwa kweli tunaelekea kwenye miaka 61, lakini ndani ya kazi kubwa iliyofanywa na Rais Mwinyi kwa muda mfupi. Lakini kupe habari njema, Rais Mwinyi anajenga viwanja 16 vya mchezo vya kisasa. Wewe ukipita pale Mnazi Mmoja utakuta kiwanja vya kisasa kabisa vinajengwa, na kila wilaya Rais Mwinyi anajenga. Lakini ukiacha hilo, Rais Mwinyi pia anajenga uwanja utakaoweza kuchukua watazamaji zaidi ya 75,000 kule maeneo ya Fumba kwa ajili ya AFCON ya 2027. Lakini ameboresha kiwanja cha Amani, viwanja vya Gombani. Kwa maana Rais Mwinyi kwa kweli amefanya kazi kubwa sana katika kila eneo. Lakini ukija kwenye dhana ya uchumi wa buluu ambayo tunaenda nayo, na nilisema kwamba awamu ya mwanzo tulikuja na programu ya kuwezesha wakulima wa mwani, tukatoa zile boti za saizi ndogo ndogo zenye taruma 4. Sasa hivi mpango wa serikali ambao Tunaelekea sasa kuelekea kwenye deep sea ili kuwa na vyombo vitakavyoweza kufika deep sea. Tayari Wizara ya Uchumi wa Buluu jana tuliongea kwamba tayari wana program hiyo kuja sasa na plani kufikia eneo kubwa letu la bahari ambalo tunalo, ambalo ndo rasilimali pekee kama Zanzibar tunaweza kucreate ajira nyingi na kukuza uchumi, na kwa sababu uchumi wa buluu ni kitu kimoja, ni component moja kubwa. Tumeshajenga masoko ya kisasa kule Tumbe, tumejenga soko hapo la Malindi, lakini tumejenga masoko madogo madogo maeneo mbalimbali, lakini pia tunajenga maeneo maalumu ya kukaushia samaki yenye vifaa vya kisasa kuliko kukaushia kwa kuni. Ukienda kule kama utakuta serikali imeweka fedha chungu mzima kwa wavuvi wetu ambao wanajishughulisha na uvuvi wa dagaa, lakini pia serikali kwa kupitia wananchi mbalimbali kuwezesha, tumeanzisha vizimba vya kupigia samaki kule Maruhubi na maeneo mengine. Kwa maana hiyo hakuna sekta ambayo utakayosema Dkt. Mwinyi ambayo hajavuka zaidi ya asilimia 150.